Naitwa Samuel Kalasa Kibombo.
Samuel Galasa Kibombo.
Yes. Yeah.
Unatokea wapi bwana Kibombo?
Mimi ni mtu wa Sumbawanga.
Sumbawanga.
Ndio.
Kwa hapa damu
Naishi Tegeta Mbuyuni.
Tegeta.
Yes.
Kitu gani kimekufanya upende Uislamu na leo utaki kusilimu?
Yes. Kilichonifanya ni upende Uislamu, kwanza niseme ukweli kutoka kwenye nafsi yangu. Mimi ni Mkristo, lakini napenda mawaidha yako, napenda jinsi ulivyo, hauna makona.
Ndio. La ilaha illallah.
So kwa hiyo hicho ni kitu kwanza kilichonifanya nishawishike, hauna njia za makona. Jambo lingine, huko muwazi. La tatu, nimekuwa ni mtu nikikufuatilia kwa muda mrefu sana. Mimi kakangu wa kwanza ni Muislamu na ni shehe, yuko Dodoma kabisa, anaitwa Musa.
Sheikh,
Tumeenda kwenye familia hivyo, lakini ndani ya kufuatilia ikanibidi nifanye maamuzi. Nilikuwa nije Ijumaa ijayo iliyopita, lakini watu waliniambia ni mbali, yani kama vile nilivunjwa moyo, ni mbali, hautaonana naye, kuna process kubwa, lakini nikarejea nikarudi. Lakini Ijumaa ya leo nimetoka tu kazini, nikasema leo nakwenda
kwa hiyo kilichokuvutia katika Uislamu mawaidha yako.
mawaidha yako
Mimi na wewe tushakuonana?
na wala sikufahamu, ndo bismillah kukuona.
Maana Waislamu wengine wanaweza kusema Kampanga, yaani kama huyu mimi namjua au najua anakuja leo au taarifa hizo ninazo. Allah asinipe mwisho mwema kama namjua au nayajua hayo. Kwa hiyo wale wenye chuki sana mimi msichupe mipaka. Muislamu hatakiwi kumchukia Muislamu zako kuchupa mipaka. Mjanja mjanja yule, mimi mjanja kweli, sio mjinga mjinga. Lakini sina usanii. Mtoto kuna haja gani amlete msikitini? Wallahi unachuma madhambi. Na ukinisengenya na kuja kuchukua thawabu zako siku ya Kiyama. Allah aninyime mwisho mwema kama namjua huyu au najua anasikiza mawaidha yangu au nimempanga leo kuja msikitini. Siwezi kutoa mawaidha ya miaka 30 nikaomba mwisho mbaya. Tuelewane eh? Na huu ni mtihani kwangu mimi, wala sioni ni fahari, ni mtihani kwangu. Mimi na mapungufu mengi najijua mwenyewe na Mola wangu ananijua. Msinione nimetakasa mbele yenu. Inawezekana nyinyi mmetakasika zaidi kuliko mimi. Tumefahamiana ndugu zangu? Tangia lini umeanza kusikiliza mawaidha?
Ni kwa muda mrefu, muda sana.
Muda mrefu. Kuna mada ambayo ndio ilikuvutia ukasema hii mada kwa maneno haya ya leo bwana, mimi nataka kuwa Muislamu.
Yaani mada ya kwanza ni katika namna ya kuishi katika Uislamu.
Ndio.
Uislamu kwenye hotuba yako unataka Uislamu kwamba ni haki. Ndio kauli ya kwanza, ni haki.
Sawa.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo ninavisikia kutoka kwako kwa kupitia simu yangu.
Asante sana. Una umri gani?
Nina miaka 35.
Una mke?
Ya, tulishatengana.
Kwa sasa hivi huna.
Ya.
Una watoto?
Ninaye.
Wazazi?
Walishafariki. Ndio.
Kwa hiyo uko tayari kwa Muislamu?
Niko tayari.
Waislamu tunaweza kusilimisha au tumsikilize na nywele kidogo. Tumsikilize na sasa kuondoka tutapata thawabu. Kuingia katika Uislamu hakuhitaji gharama, wala huhitaji tukupeleke pale kwenye mabomba kutawadhia tukutie kidogo kwenye maji. Tunataka nini zile? Kubatizwa sikutiwa maji hatuhitaji. Tunataka ukiri kwa moyo kwa dhati maneno ya kitauhid ya kumpokesha Mungu na utamke kwa ulimi wazi wazi. Ukisema hivyo ushakuwa Muislamu. Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, kidole kinyanyue juu na maiki sogeza mdomoni. Sogeza mdomoni. Inaongea, haina shida. Inaongea kwa mkono huu. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja, muumba mmoja, hajazaa, hajazaliwa na hana mfano.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja, muumba mmoja, hajazaa, hajazaliwa na Mfano, na ninakiri kwa moyo na ninatamka kwa ulimi ya kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho.
na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu aliyotumwa kwa wana wa Israeli.
Waislamu, takbir! Takbir! Ndugu yangu, kwa kukiri kwako kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Kiarabu ni Allah. Allah maanake muabudiwa. Kiswahili tunamuita Mungu, wazungu wanamuita God. Sawa, majina tu, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mungu mmoja, hajazaa, hajazaliwa, hana mfano, na Muhammad ni mtume wake na Isa ni mtume wake Yesu, wala si Mungu wala mwana wa Mungu. Kwa maneno haya ushakuwa Muislamu. Hongera sana. Jina lako umesema
Naitwa Samuel Kalasa Kibombo.
Samuel Kalasa Kibombo. Inapendeza zama hizi majina yanaashiria dini za watu. Uchague jina la Kiislamu. Jina gani tukufu? Tutakuwa nasikia majina ya Kiislamu. Chagua, kama gumu kwako tunawaambia hawa kuchagulie. Chagua jina la Kiislamu.
Said. Saidi.
Saidi.
Yes.
Saidi, takbir. Takbir. Mnajua jina la Said? Hongera wewe unaitwa Said. Kwenye Qur'an imesema hivi, faminhum shaqiyyun wa sa'id. Akhira ni wawili tu, ama uwe Sa'id au uwe shaqi. Hebu sema Sa'id au shaqi, maanake uwe mwema au uwe mwovu. Sa'id ni mtu mwema, mwenye furaha ya maisha, mwenye saada. Hongera sana. Kwa hiyo tumetoka katika Samuel tunakuja kwa Said, si ndio bwana? Hongera sana bwana. Kuna jambo lolote la kuongeza, tutaka ukae.
Yeah.
Waislamu sitoke, tunataka tuwapongeze, ikiwezekana tuwape na chochote. Uislamu dini ya zawadi. Watoke sasa, kweli nimekirimika. Mchana huu anaweza katoka hapa mpaka Tegeta akapiga ngoko, hana hela. Naanza mimi kutoa na wewe utoe. Sio lazima, lakini kukirimu, sio jamani? Uislamu dini ya takrima bwana. Kuna kanzu hizo zimejajaa kanzu wanauza ndugu zangu watu wa mitumba. Mtu akajitokeza akanunulia kanzu sasa hivi wawili ya kanzu na kofia nini, watoke hapo wapendeze. Sawa jamani? Haya, Samuel.
Mimi nina jambo nazungumza.
Karibu.
Najua nyinyi ni ndugu zangu.
Kabisa.
Mimi ni kijana nafanya kazi ya ulinzi. Lakini plani yangu sio kuingia kwenye Uislamu tu. Plani yangu ni kusoma.
Allahu Akbar.
Ili nazungumza kutoka kwenye nafsi yangu ya moyo.
Allahu Akbar.
Yaani issue yangu sio kwamba nimebadili dini kwamba niwe Muislamu tu.
Allah.
Nataka Uislamu ni ujue kiukweli kutoka thabiti ndani ya nafsi yangu. Na mimi nasema yule ukweli, niko mbele za Mungu hapa. Mshahara wangu nitakaopata, shehe wangu, niko tayari mimi hata kwa kujichanga nikate passport nikasome nje ambako sina ndugu sina jamaa, nitakuwa na uhuru wa kusoma na kuijua dini. Hii inazungumza ukweli kutoka kwenye nafsi yangu.
Takbir. Takbir. Wengi wanasilimu lakini Waislamu jina. Lakini Samuel kaanza kuzungumza mwanzo mwisho wa kutoa chozi. Kaanza kutoa chozi kwenye kusoma. Kazi yake ni ya ulinzi. Niko tayari achange change apate passport, tumfanyie mpango aende akasome nje. Si ndio bwana eh? Mimi inshallah nitakutolea passport. Na nitakutafutia chuo Mombasa, ili uwe mbali kabisa na stress za bongo. Unasemaje?
Niko tayari.
Takbir. Allah tuwezeshe, atupe ikhlas, atuepushe na ria. Tuseme amina. Hongera sana na pole sana. Inshallah tutakutana tukimaliza hapa, tutapanga mipango unapataje passport. Baada hapa tutakusindikiza, nitaongea na mashehe wa huko, ukakae boarding pale ukaujue Uislamu. Safi sana. Mungu akubariki sana.
Hayya 'alal falah.